Ninamtaka mrudishe sasa hivi. Mlete, mlete na kuagiza, mlete, mlete, mlete.
Enzini pako, enzini pako mfalme, nimesimama kukuabudu Yawe. Enzini pako, enzini pako mfalme.
Kimbia binti, leo nakutoa baharini, nakutoa baharini, nakutoa kwenye malango ya baharini, na mhukumu mwanaume aliyekuoa, nampiga. Ewe nyoka wa kijini, mwache huyu, mwache, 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 mwache. Na hesabu mara 5 uwe hapa. Toka baharini. 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Basi nyamaza sasa, nyamaza. Neema, umeona nini? Mbona lia? Usilie. Umeona nini mwanangu? Eh? Eh? Tuambie unajisikiaje? Nini kilikuwa kinaendelea kabla hujafunguliwa na baada ya kufunguliwa? Tushuhudie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Neema Charles.
Ehe.
Natokea Ghana. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kupitia madhabahu hii.
Wow.
Kwanza kabisa na shuhuda mbili.
Ndio.
Shuhuda ya kwanza napenda kushuhudia, nilikuwa nasumbuliwa na miguu kuwaka moto, kichwa kuuma sana, mikono kutetemeka.
Ehe. Ehe.
Miezi 9 nimeteseka. Nilikuwa nasoma, nateseka, kichwa kinaniuma. Nasoma reve ya chuo.
Ehe.
Nilitakiwa nimalize mwaka huu lakini sikuweza kumaliza.
Umeshindwa kumaliza chuo.
Ndio.
Ehe, kwa sababu ya kuumwa.
Ndio.
Ehe. Pole mwaya. Pole. Pole.
Nilikuwa najitahidi na sali, najitahidi nafunga, ila sioni matokeo.
Ehe.
Lakini tokea nimekuja kwenye madhabahu hii, semina ya wiki hii, nimemwona Mungu.
Ehe. Wow.
Nimemwona Mungu kupitia madhabahu hii.
Wow.
Nilikuwa silali usiku na washwa mwili mzima, natetemeka mikono.
Ehe.
Hata kwenye kipindi nasoma chuo kwenye mitihani sikuweza faulu somo moja.
Ehe.
Nilikuwa natetemeka sana, napoteza fahamu. Wakati mwingine wenzangu wako kwenye chumba cha mtihani pamoja na mimi, lakini mimi wakati mwingine sioni hata maandishi kwenye mitihani.
Ehe.
Nimeendelea hivyo, nimeteseka, miguu inaniwaka moto mpaka naingiza kwenye maji ndo niweze kulala. Ila sikuona matokeo.
Yaani ni kwamba miguu ulikuwa unaiweka kwenye maji ya baridi ndio uweze kulala kwa sababu ilikuwa inawaka moto.
Ndio. Ndio. Ila namshukuru Mungu, tokea nimekanyaga mahali hapa siku ya Jumatano nilikuwa najisikia ni mzito sana.
Ehe.
Mamangu alikuwa ananiambia twende kanisani, lakini mimi nampuuzia. Anasema mimi nitasalia nyumbani kwanza, nafunga, nitasali mwenyewe.
Hebu rudia hapo. Mama alikuwa anakuambiaje?
Twende kanisani ukaombewe.
Ehe.
Naambia mama mimi nitasali mwenyewe, mbona nafungaga, nitasali tu hapa hapa mwenyewe nyumbani.
Ehe.
Mama akanilazimisha, nikawa nampuuzia siku ya kwanza, siku ya pili wiki.
Ehe. Ehe.
Lakini wiki hii nikasema ngoja nimsikilize mama, nijaribu kwenda kanisani, maana yake nilikuwa na fast.
Ehe, ulivyokuja kanisani?
Nilipokuja kanisani nilijisikia mzito, yani kama kuna kitu kimenivaa, najisikia mzito sana mwili mzima, kichwa kinauma, wakati mwingine kilikuwa kinawaka moto utosini.
Ehe.
Ila nilipofika mahali hapa tukaomba maombi ya kufunguliwa ya ukombozi, nimejikuta madhabahuni, ndio ukaniombea.
Umeanguka.
Hata usiku nilivolala sikusikia miguu, sikusikia kichwa wala tumbo wala mikono tena.
Kwa sasa hivi unajisikiaje binti yangu?
Kiukweli namshukuru Mungu, najisikia vizuri sana. Nilikuwa nasumbuka, miguu inaniwaka moto usiku, na washwa, sielewi nawashwa nini. Kichwa kinauma, tumbo linanikata sana, sielewi. Wakati mwingine nasema ni nini, labda ni tumbo la wasichana, lakini hamna, tumbo linanikata mno.
Ndio. Kwa sasa hivi unajisikia vizuri.
Namshukuru Mungu sana.
Mpe Roho Mtakatifu makofi ya shangwe.
Wow, Mungu akubariki sana binti yangu. Kwanza wakati nakuombea wewe ulikuwa wapi? Wakati mimi nakuombea Alhamisi na kurudisha.
Nilikuwa baharini, naona ni bahari imenizunguka. Ni maji yamenizunguka bahari, lakini nipo katikati, lakini ile sehemu ya katikati naona ni nchi kavu.
Unaona ni nchi kavu.
Ndio, na nikawa na wakaka wengi nikawaona Ndio, lakini nikamwona mkaka mmoja tu ambao tulikuwa tunapambana naye sana, analazimisha niingie ndani ya maji, lakini mimi nakataa, tunapambana naye sana, lakini Mungu mwaminifu hakuweza kuniingiza ndani ya maji.
kule baharini. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, kupitia semina wiki hii tulikuwa tunaomba maombi ya vita.
Amen.
Maombi ya vita tulikuwa tunaomba, baadaye ukatamka kuhusu roho za nyoka. Tukawa tunakemea sana roho za nyoka. Namshukuru Mungu ni mwaminifu. Jana usiku tumemaliza kula pamoja na familia yangu, nikawa nimemtuma mdogo wangu, tena nimekuja naye kupeleka viatu vya baba yangu apeleke chumbani, apitie mlango wa nje. Akakutana na nyoka mkubwa sana Sana nyumbani.
nyumbani.
Jana usiku unapotamka sasa hivi, jana ndio hicho kitendo kimetokea. Baba yangu alikuwa anakula mezani, akapiga kelele, baba nyoka! Tukatoka, nyoka ni mkubwa. Kakaangu akawa amemponda kichwa. Nyoka ni mkubwa sana, na Mungu ni mwaminifu.
Alimponda kichwa?
Ndio.
Alimuua?
Ndio, sema nilisahau kumchukua video, lakini
wow.